Asham TZ, always we available. CHAN 2025 ipo katika hatua za makundi na baadhi ya timu za mataifa mbalimbali barani Afrika ambayo yalifanikiwa kushiriki CHAN za 2024 ambazo zimepigwa mwaka huu 2025 katika nchi tatu ambayo ni Tanzania, Kenya na Uganda. Hizo ni nchi ambazo zimebahatika kuwa mwenyeji wa michuano ya CHAN, ndo michuano ya kwanza barani Afrika kufanyika katika nchi tatu tofauti, na nchi nyingi zimeshacheza mechi tatu zao za makundi, zingine baadhi zimecheza mechi mbili. Lakini nipo hapa kuelezea baadhi ya matukio ambayo yalitokea katika michezo mpaka sasa hivi iliyochezwa. Tukio la kwanza ni la timu ya taifa ya Tanzania. Timu ya taifa ya Tanzania kushinda ushindi wa mechi tatu mfululizo, yaani kushinda mechi tatu kwa ushindi wa 100%. Kwa hiyo katika kundi lake amefanikiwa kupata pointi 9 na kuweza kufuzu na kusubiria tu mechi ya mwisho kama ataongoza kundi au atashika nafasi ya pili, lakini kufuzu kwake sio issue tena. Hiyo ndio kama mara ya kwanza ambaye haijai kutokea kwa upande wa Tanzania. Ilikuwa shida katika michuano ya Afrika walau kupata hata pointi 6, lakini yeye kavuka kabisa kapata pointi 9. Hilo tukio la kwanza. Lakini tukirudi katika tukio la pili, hapo hapo Tanzania huyo huyo, ni kwa mara ya kwanza kucheza mechi tatu mfululizo za kimashindano rasmi, alafu katika mechi hizo mechi zote mchezaji bora wa mechi ikatokea katika nchi ya Tanzania. Yani ikatokea Tanzania, yani Tanzania kukutana na mechi tatu mfululizo na mchezaji bora wa mechi ikatokea katika nchi hiyo ya Tanzania. Ikumbuke tu katika michezo ambayo alicheza Tanzania, mechi ya kwanza mchezaji bora wa mechi alikuwa Feisal Salum Feitoto, mechi ya pili alikuwa Mudathir Yahya na mechi ya tatu alikuwa Clement Mzize. Kwa hiyo amepata ushindi wa mechi 9, lakini pia katika mechi hizo, mechi zote man of the match alikuwa upande wa Tanzania. Tukio la tatu, tukio la upande wa timu ya taifa ya Kenya. Ni timu ya taifa ambaye watu walichukulia poa, lakini ni timu ya taifa ambayo imefanya maajabu makubwa. Ni timu ya taifa ya Kenya haijawahi kucheza michezo miwili mfululizo ikiwa pungufu na kuto kufungwa walau mchezo hata mmoja. Haijawahi kucheza hivyo. Ikumbuke tu timu ya taifa ya Kenya imecheza michezo mitatu, imeshinda miwili, imesare mmoja, lakini katika michezo miwili ya mwisho imebahatika kucheza pungufu, na katika mchezo wa kwanza imecheza pungufu, imeazimisha kutoa sare, lakini katika mechi nyingine imecheza na Morocco ikiwa pungufu, lakini imewachapa timu ya taifa ya Morocco kwa goli 1-0. Na sio kwamba kwa pungufu huko ilitoka tu Kenya katika dakika za mwishoni, yani kipindi cha pili chote anaenda kucheza na Morocco alikuwa pungufu. Kwa maana hiyo ni wonders kubwa kwa timu ya taifa ya Kenya mpaka kufikia hapo na kujiwekea kupata alama 7 na kuongoza kundi, lakini michezo bado haijaisha na kujiweka katika nafasi nzuri kuweza kuongoza kundi. Na tukio la tatu kuwa Tanzania, Kenya na Uganda kuwa katika kipindi chote cha kuongoza makundi yao. Yaani Kenya amebahatika kufikisha alama 6 hali ya kuwa anaongoza kundi na akafikisha alama 7 anaongoza kundi Kenya huyo huyo. Na Uganda alikuwa na alama 3 hakuongoza kundi, lakini baada ya kupata alama nyingine 3 kupata 6 ameongoza kundi. Tanzania ndo ameshinda mechi zote 3 na pointi 9 anaongoza kundi. Kwa mechi tatu zote, ingawa mechi za mwisho bado hazijaisha, lakini zilikuwa na imepitia kipindi ambacho cha kuongoza makundi yao yote matatu. Timu mwenyeji zote na zinaongoza kundi. Tukio lingine na Morocco kuweza kukubali kufungwa na Kenya. Morocco ikumbuke tu ana mechi nyingi kidogo hajafungwa, zaidi ya mechi 10 hajafungwa. Na pia kafungwa na Kenya, sio kufungwa tu bali kafungwa na Kenya ambaye ilikuwa pungufu zaidi ya dakika 45. Walikuwa pungufu zaidi ya dakika 45 akiwa amewafunga. Morocco amefunga 1-0. Kwa hiyo hilo tukio kubwa mojawapo kwao, na ndio maana mechi ilivyoisha walihuzunika sana. Tukio la mwisho kabisa katika michuano ya CHAN ambalo Watanzania tunatakiwa tujifunze jinsi ya utoaji wa man of the match. Sisi tunaangalia sana mtu katoa assist, kafunga magoli nini, lakini wenzetu wao wenye CAF, shirikisho la CAF linaangalia vitu vingi sana. Ndio maana unakuta unaangalia mchezo watu 10, naweza mkamtabiri mchezaji bora, lakini CAF ikamtoa mtu mwingine kabisa tofauti. Na hiyo nimeiona katika mechi ya kwanza ya Taifa Stars. Watu wengi walizania kuwa Mzize anaweza kuwa mchezaji bora, kama sio Mzize basi Sopu, lakini amepewa mchezaji mwingine kabisa tofauti na wachezaji hao, amepewa Faisal Salum. Na mechi nyingine ni ya Uganda na Niger, ambaye Uganda amefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, lakini mchezaji bora alikuwa golikipa wa timu ya taifa ya Uganda, ambaye miongoni mwa watu wengine walikuwa wanajua inawezekana akatokea mchezaji mwingine tofauti na hata huyo golikipa wa Uganda. Lakini kwa hiyo ina maana CAF wanaangalia vitu vingi sana katika kuelekea mchezaji bora wa mechi, hawaangalii tu kama sisi tunavyoangalia, kwa hiyo tunavyoangalia hasa katika mashindano ya Tanzania, na sio niseme tu Tanzania, nani ligi nyingi barani Afrika man of the match ana vitu vingi sana anaangalia sisi, lakini sisi tunaangalia vichache tu, mtu akitoa assist, umeona, akifunga magoli basi tunasema man of the match. Kumbe man of the match muda mwingine anaweza kaa hata kiungo namba 6, anaweza kaa hata beki namba 2. Wanaangalia mchango wake, position aliyocheza, katoa kwa 10, katika 10 katoa ngapi ya 10. Kwa hiyo vitu vingi sana anaangalia mpaka wanapata man of the match. Lakini mpaka sasa hivi mashindano hayo bado yanaendelea. Tunaiombea timu ya taifa yetu ya Tanzania iendelee kufanya vizuri na wenyeji wote wa Afrika Mashariki waweze kufanya vizuri, na kadri muda tunavyoenda tunazidi kupeana updates zote za CAF. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.